Bwana James.
Yo.
Ujambo bwana, mbona umechuchumaa hivi?
Ni njaa mwanangu, niko na njaa sana mpaka mawazo yenyewe yamekoroga akili yangu sana.
Kwani si uingie ndani upike?
Sina chakula, pesa yenyewe ndiko nayo hapa ni kidogo, hapa ndipo sasa sijui nifanyaje.
Mlimbo wa nchi ni mwananchi, basi.
Ni duka hujui liko wapi ama ni soko hujui liko wapi?
Unajua ukisema niende dukani sitapata tomato, nikienda dukani sitapata vitunguu, umeona, nikienda dukani sitapata omena. Sasa hii pesa ambayo ndiko nayo hapa sijui kama niende, sijui soko iko sehemu gani, hata sielewi hata kidogo.
Kwale ni mimi na we yanisi, tujikaze ngingingi, Kwale makao makuu.
Sasa heri vizuri unielezee nenda soko gani fulani niko hapa karibu, lakini sasa hii kaunti yenyewe tunaishi sijui kama ni ili tujenge hata soko, kwa sababu mwenyewe sielewi.
Ndugu yangu, hii kaunti yetu ya Kwale ni kaunti ya wateule. Wale viongozi ambao wako pale wanafikiria wananchi.
Kwa watalii wote na kipo chuo kikuu, elimu bora kote, tunasiogoma ninavo.
Labda unielezee sasa mahali kuna soko. Wewe unasema kaunti yetu ya Kwale imejenga soko, hai imejenga soko hapa. Miradi yenyewe wanafanya ni gani?
Unajua wewe unanisisitizia hizo na wewe mwenyewe una njaa, umeitembea.
Sasa ndatembea wapi? Hakuna soko. Sasa mimi mwenyewe hata hii ni siku ya pili mimi mwenyewe nimekaa hivi, nikikuonesha tumbo yangu imechinyonga kabisa yenyewe.
Unajua nacheka kwa sababu saa zingine nakuonea huruma. Hapa juu Mfindeni.
Hapa Mfindeni, hapa Diani kwa hapa hii hapa.
Hapo hapo Mfindeni. Soko imejengwa pale na ni soko ya kisasa.
Pale Mivindeni kitu mimi najua kuna shule. Shule inaitwa Mivindeni. Hiyo soko siijui ilijengwa lini.
Sasa ukitoka hapa umefika kona Msa, nenda mbele primary secondary pale, usiende.
Watupa wanamulika mwizi, najivunia na nakusifia we Kwale.
Kuna mahali panaitwa Ajabu pale, unapajua?
Hii duka ile shop ya ile depot ya Ajabu naiona vizuri.
Sasa hapa chini yake si kuna soko ambayo imejengwa pale?
Ile nyumba ambayo nilikuwa naona inajengwa kama nyumba ya kuishi ya renti, zile nyumba ambayo nilikuwa naona za kisasa.
Ah, wewe bana, wewe
Kwani ile ni soko gani wewe? Ile naona ni nyumba tu za kuishi watu.
Sasa sikiza. Saa hii nenda pale, vitu vyote viko pale. Ile ni soko ambayo imejengwa, ni soko ya kisasa, iko na kila kitu, stall zake pia ni za kisasa.
Kwa hiyo
Watu wako pale wanauza vitu vyao kila.
mimi nikiwa mimi naonaga watu nikipita na tukutuku, mimi nafikiri kama ni watu ambao wako kwa mjengo, kumbe ile ni soko.
Wewe bana, acha masiara bana. Sikiliza nikwambie, na nikwambie vizuri. Unaona viongozi ambao tumeweka kwenye serikali hapa, hawa waliangalia wakasema, ah, hawa watu wanaenda shopping,
Eh, eh.
Bizi mitaa, soko limejaa, kilimo kwa.
wakatenga mahali ambapo ni mahali salama, mahali karibu na barabara, mahali yani ukienda wakati wowote unanunua vitu vyako kama hizo matomato, maomena hizo zenye unasema utazipata pale.
Nikiingia pale ndani sitalipishwa?
Utalipishwa nini wakati kila mmoja anaenda pale?
Ili ni soko ya public, kila mmoja anaruhusiwa kuingia pale ndani kweli?
Nakwambia ile ni soko.
Au ni supermarket fulani wanajenga pale?
Mr. James, nisikize, ile ni soko la wananchi wa Kwale.
Wote wote.
Kila mmoja anaingia pale yani hata wewe mwenyewe ukitaka utaenda upewe mahali pale uweke vitu zako uuze. Yani ile ni soko, watu wote wenye wanahitaji tomato, wanahitaji vitu za nyumbani vyote wanavipata pale.
Na hii njaa ndiko nayo, nikawa na mwana njaa hivi, kumbe ile ni soko.
Ile ni soko bana. Sasa hivi ungekuwa umejaza vitu hapa nyumbani.
Asante sana kunichanua. Nilikuwa sijui kama ile ni soko. Mimi nilikuwa nikiona tu naona kama ni mjengo na jengo pale, lakini kwa sababu ni soko, ngoja basi niingie hapa kwa nyumba nichange nguo kidogo, nikimbilie huko, au tunaweza enda tu tukaenda pamoja.
Basi ingia ndani, mimi nakusubiri hapa.
Eh.
Nenda akachukue chenye unachukua, alafu tuende. Kama ni hiyo hela, nenda kaibebe tuende zetu.
Sawa, ngoja nichukue pesa hapo nibadilishane hizi nguo kidogo, neja nisubiri kidogo.
Sawa bana. Wananchi wa Kwale, tuna viongozi ambao wanatujali. Kama ni soko, tuko na soko ambayo ni ya kisasa Mfindeni. Ile ni soko ya government. Yaani viongozi wote walikutana wakasema hapana, hawa watu wetu lazima wapate mahali wanafanya vitu vyao. Kwa hivyo twende sote tukashop.
Wabebea.
Wasini, elimu shuleni pia imenawiri, na siyo kejeli, kuna pia madini. Huo ndo ukweli, Kwale sai mjini. Ajira kwa wingi kibao, shilingi wala haturingi, tunayo misingi, talanta kibao zasikika hadi kwao, wakiuliza nini hii kiboko yao.
Bro, fanya hivi. Niko hapo hapo tu kidogo mbele. Utaiona hiyo soko, sawa? Basi usisahau bana kuchukua hiyo omena ulisema. Haya bana.
Najivunia na nakusifia we Kwale.
Iko bizi mitaa, soko limejaa, kilimo kwa wingi, nafaka bidhaa, si utashangaa vile kunang'aa, talanta kibao zenye manufaa.
Nini unataka? Sema nini unataka? Eti nini unataka? Kwetu Kwale twakipata.
Twabembea kibebe, twatembea kibabe, pole pole kibebe,
Kwale konserera, ona tetera, mambo genderera,
kwe upacha kwenderera.
Tunajivunia mambo makuu. Kwale County elimu ni ya juu. Twajivunia kwa ubora, usalama pia bora, afya haijadorora. Jamani juu, Kwale juu.
Uvuvi shimoni, fika na Wasini, elimu shuleni pia imenawiri, na siyo kejeli, kuna pia madini. Huo ndo ukweli, Kwale sai mjini. Ajira kwa wingi kibao, shilingi wala haturingi, tunayo misingi, talanta kibao zasikika hadi kwao, wakiuliza nini hii kiboko yao.
Nini unataka? Sema nini unataka? Eti nini unataka? Kwetu Kwale twakipata.
Twabembea kibebe, twatembea kibabe, pole pole kibebe,
Kwale konserera, ona tetera, mambo genderera, kwe upacha kwenderera.
Nini unataka? Sema nini unataka? Eti nini unataka? Kwetu Kwale twakipata.
Twabembea kibebe, twatembea kibabe, pole pole kibebe,
Kwale konserera, ona tetera, mambo genderera, kwe upacha kwenderera.
Iko bizi mitaa, soko limejaa, kilimo kwa wingi, nafaka bidhaa, si utashangaa vile kunang'aa, talanta kibao zenye manufaa.
Nini unataka? Sema nini unataka? Eti nini unataka? Kwetu Kwale twakipata.
Twabembea kibebe, twatembea kibabe, pole pole kibebe,
Kwale konserera, ona tetera, mambo genderera, kwe upacha kwenderera. Tunajivunia mambo makuu. Kwale County elimu ni ya juu. Twajivunia kwa ubora, usalama pia bora, afya haijadorora. Jamani juu, Kwale juu.
Uvuvi shimoni, fika na Wasini, elimu shuleni pia imenawiri, na siyo kejeli, kuna pia madini. Huo ndo ukweli, Kwale sai mjini. Ajira kwa wingi kibao, shilingi wala haturingi, tunayo misingi, talanta kibao zasikika hadi kwao,